Mtazamaji wa Aqida Online TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa tabiina lahum ihsani ila yaumi liqaillahi wa ba'di. Ndugu yangu mtazamaji, kwanza kabisa nikutakia utazamaji mwema, na leo nikupe lecture ya maisha yako ili usisumbuke katika maisha, usipoteze muda wako kufuatilia vitu ambavyo haviwezi kukunufaisha kamwe, vitakupotezea zile future zako ulizoamka nazo, kwani kama alivyotuambia Mtume swalla sallama, husnul islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha jambo ambalo lisilomsaidia. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametuambia akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khudhil afwa wa amru bil arfi wa a'rid 'anil jahilin. Kwanza kabisa katika maisha mtume aliambiwa hivi, wachukulie msamaha, yani wachukulie poa watu, wachukulie msamaha, kisha waelekeze wafanye mazuri, alafu wapuuze wale wajinga wale. Kuna watu wajinga tabia zao, hufuatilia kila jambo la mtu, humsema kila mtu, aona yeye hawezi kuishi bila kuwa kamsema mtu, haswa kama yule mtu atakuwa pengine maarufu, pengine ana cheo fulani, pengine ana hivi, basi yeye kumsema kwake yeye ndo raha yake. Sasa Mtume swalla salama akapewa mfumo na Mwenyezi Mungu kwamba watu kama wote achane nao na pia wasamehe. Na haya ndo maisha mazuri. Ukitaka kuishi vizuri, basi ili usiumie, usipate tabu katika maisha yako, usifuatilie nani anakusema, usifuatilie nani anakusifu, ila tizama nafsi yako, yale yafanyayo yako sawasawa kwako, yale yafanyayo yapo sawasawa kwa Mungu wako. Halas. Pale msemi akasema, wala tahzin bidhammi nasi yatuhumuka, usihuzunike kwa yale mabaya, maneno mabaya na kusema watu kwa tuhuma zao, yani bituhuma. Wala tahzan bidhimma, yani bituhuma, usihuzunike kwa zile tuhuma za watu wanazokusema, lakini wala usiridhie kwa yale mazuri watu wanayokusifia. Usilizie yale mazuri ya watu wanakusifia na usihuzunike kwa yale mabaya ya watu wanayokusema wewe. Kwa sababu gani? Katika dunia hii, almaru fi dunya hadithin yudhkaru, mwanadamu katika dunia ni historia tu, anaikumbukwa tu, anatajwa tu, utatajwa katika mazuri, utatajwa katika mabaya, lakini anta a'lam binafsika min ghairika, usizizike ile sifa za watu, wewe mwenyewe waijua nafsi yako kulikoni mtu mwingine anavyokujua wewe. Kwa hiyo kama watu wanakupa sifa nzuri, zisikutosheleze zile, ukaona wewe uko vizuri, wewe ni mtu mzuri kwa sababu unasemwa vizuri. Wewe mwenyewe nafsi yako unaijua, unayofanya unayajua. Kweli wale watu wanaweza wakapatia ama wakakosea, ikawa tofauti na wanavyokusema wao. Lakini pia yawezekana watu wanakusema vibaya, lisikushughulishe pia, kwa sababu wewe nafsi yako unaijua na unayofanya unayajua. Bali insani ala nafsihi basira, mwanadamu yoyote nafsi yake mwenyewe huiona. Kwa hiyo wewe unaijua zaidi nafsi yako kuliko mwingine. Kwa hiyo pia usihuzunike kwa maneno mabaya wanaokusema watu, huenda wanavyokusema ikawa ndivyo ama sivyo, wewe mwenyewe wajua zaidi kuliko wao wanavyokujua. Kwa hiyo wewe ukishughulika na haya, watu wananisema hivi wananisema hivi, utaogopa kufanya kila jambo. Acha watu waseme, khudhil afwa wa amru bil arfi wa a'ridu anil jahilina. Kwa hiyo wewe wasamehe watu, waelekeze wafanye vizuri, Kisha wale wapuuzi wale basi wapuuze hivyo hivyo. Ndio maneno ya msemi mmoja akasema, wala tajizi nasa bisui fi'lihi, wala usilipize kwa watu kwa ule ubaya aliokufanyia, usilipize. Hebu napopata wala tujzi nasa, msemi asema wala tujzi nasa ala sui fi'lihi sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'iluhu, usimlipize mtu kwa ubaya aliyokufanyia, yanamtosha yeye yale yale ambayo wewe ulikuwa nayo yakamfanya yeye akuhusudu yale, akawa akaumia moyo mpaka akafanya, basi yanatosha, muumize kwa yale yale. Haina sababu wewe ukae ufikirie nimfanye nini yule ananifanya ubaya, muumize kwa yale. Kama alikuhusudu wewe unasoma, basi wewe endelea kusoma, yeye unamuumiza zaidi, kwa sababu ndio iliyomuumiza mwanzo, tayari silaha ushaipata. Kama alikuhusudu wewe una mali unachuma, endelea kuchuma, wewe fanya shughuli zako, chuma zaidi, kwa sababu lile ndilo lilomuumiza. Kama alikuhusudu wewe msafi, basi ongeza usafi zaidi, kwa sababu ile ndio silaha ushaipata. Haina sababu wewe kukaa kuumiza kichwa, nimfanyeje, niende kwa nani, nikamfanye nini huyu hasidi. Sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'iluhu, yanamtosha yale yale ambayo uliyofanya yeye akawa yamemuumiza. Msemo mwingine akasema, idha shi'ta an tulqa aduwaka raghima wa taqtulahu ghamma wa tahriqahu ghamma farum lilula wazdadu ilman liannahu man zada alilma zada hasudahu ghamma. Ukitaka wewe kumwangamiza, kumweka kwenye mateso adui yako ili afe, ateseke, aungue kwa huzuni na machungu, wahitajia hilo, basi haina haja wewe ndo ukatafutiwa wapiga bunduki wapige, ukatafutiwa chai wa mloge. Si hivyo. Farum lilula, wewe cha kufanya simama usiku ufanye ibada zako kumtafuta Mungu wako, sio kwa ajili yake. Fanya ibada zako kumtafuta Mungu wako. Jambo la pili, wasdadu minal ilmi, ongeza juhudi ya kusoma, ongeza juhudi tu ya kusoma. Kama alikuhusudu kwa sababu unasoma, maana yake ongeza juhudi ya kusoma. Kama alikuhusudu kwa sababu ya kuchuma, wewe endelea kuchuma zaidi. Kama alikuhusudu kwa sababu una tabia mzuri, basi jipambe kwa tabia mzuri zaidi. Usitafute namna ya kumuumiza, hili ndio litakayomuumiza yenyewe. Tena kwa hili atakufa na ataungua, atateseka kwa machungu. Kwa sababu gani? Manzada la ilma, yule mwenye kuzidi ilmu, zada hasibuhu ghamma, basi yule hasidi wake anazidi kuumia. Sasa hii kwenye elimu imekuja kwa mfano, lakini chukua maisha yako yote, bi maana kwamba ikiwa yeye alikuchukia wewe kwa sababu ya mali, basi kila unapopata mali nyingi ataumia zaidi, mwisho atakuja kufa kama walivyosema watu wa dunia, atakufa na kijiba cha roho. Ikiwa alikuchukia kwa sababu wewe unasoma, endelea masomo. Alikuchukia kwa sababu wewe unajua, basi wewe fanya juhudi ujue zaidi, atakuja kuumia kwa kuteseka na nafsi yake tu yeye mwenyewe. Usihangaike kutafuta silaha wakati silaha tayari unayo, ndio iliyomuumiza mwanzo mpaka akayafanya ya kufanya. Sasa wewe ukitaka kuhangaika kutafuta silaha, basi tayari unamtengenezea afueni, maanake itakuwa umeacha lile. Wala tashtaghil, anasema fashtaghil bimaswalihi nafsika, wewe shughulika na yale ambayo yanao maslahi ya nafsi yako, shughulikia yale ambayo yenye maslahi ya nafsi yako, usishughulikie habari ya wala Tashghalu biqahari aduwika, usishughulike kwa kutaka kumwangamiza adui yako, shughulika na yale ambayo yenye maslahi ya maisha yako. Wa iyaka wal muadati, lakini pia jiepushe sana na kutengeneza uadui na watu. Kwa sababu gani? Ukitengeneza uadui na watu, tadhiqun, yani tadayakun wa tudhi'u awqataka. Kwa jambo la kwanza utajinyima muda, utajibana, utajinyima muda wa kufanya shughuli zako. Lakini la pili, utakuwa unapoteza wakati wako. Fatahammul, wachukulie poa ndugu yangu, fatahammul, vumilia, vumilia maneno ya watu, vumilia vituko vya watu, vumilia kero za watu. Siyama asufahau, basi sikwambii tena kwa wale wasiojitambua, au ndo wavumilie zaidi, kwa sababu ndo hawajui walitendalo. Innahum la ya'lamuna, hawajui kitu. Na hivi tunakuta Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Taifu, kwenda kule akapigwa mawe akazajiliwa, lakini tizama, yeye alimwambia Mwenyezi Mungu wasamehe, innahum qaumun la ya'lamuna, kwa sababu watu wasiyejua kitu. Tayari yote aliyofanyiwa yeye akawa tayari kashawasamehe, lakini sikuwasamehe tu, bali aliombea na dua. Alafu tazama, alipokuwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, alitoa mashtaka Mtume, lakini hakumshtakia yoyote katika wale waliompiga mawe, bali alimwambia Mwenyezi Mungu, ashku halati, nashtakia hali yangu, wadhaafati quwwati, na sina nguvu maalumu mimi, watahati fikrati, yani kwamba kajishtakia mwenyewe, pengine siwafikishii vizuri, pengine yani mimi ndo na matatizo, yani matatizo Mtume eti anajivesha anayo yeye, ndo kosa la wale kutokumwelewa. Sasa haya ndo maisha, lakini wamemwendea malaika kutaka kuangamiza, akaambia waacheni, laalla an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, waacheni, wenda Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutoa watu waliokuwa wazuri watakayemwabudu Mwenyezi Mungu. Maana Mtume swalla sallam naye hapa akatia maneno yake yaliyokuwa mazuri kabisa na sentensi ndogo, asema habibu habibakan hauna ma asa an yakuna baghidaka yauma ma wa abghadhu baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yauma ma. Asema Mtume, mpende mpenzi wako kiasi tu cha kumpenda, huenda siku moja atakuja kuwa adui. Lakini akati upande wa pili akisema mchukie adui yako kiasi cha kumchukia, lakini huenda siku moja atakuja kuwa mwema kwako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu wewe mtazamaji wa chaneli yetu hii Aqida Online TV, ishi na haya, khudhil afwa wa amri bil arfi wa a'rid anil jahilina. Lakini chukua na maneno ya Mtume, habibu habibakan hauna ma asa an yakuna baghidaka yauma ma wa abghadhu baghidaka hauna ma asa an yakuna habibakan yauma ma. Mpende umpendaye kiasi cha kupenda na mchukie umchukiaye kiasi cha kuchukia. Huenda siku moja umpendaye anaweza akaja akawa adui, na huenda umchukiaye siku moja akawa mwema kwako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.